Hi guys. Yes, allow me to say for you, karibu tena katika the Holy City, the New Jerusalem, where paradise is. Tunaendelea mbele na mafunzo yetu mahali ambapo tuliwachia jana. It's not too late with you. Kwa hivyo tune in, itakuwa jambo la busara. We are speaking about the spiritual things, not the heavenly things. We are speaking in the viewpoint of the kingdom of God, not the viewpoint of the world, because those who are from the world, world do listen for them, and those who are not from the world, we do speak with them, and they do listen for us, because we are from the kingdom of God. So keep it, and I believe that you are going to receive the great food that God prepared for you. Let us believe and humble ourselves and pray. Our Heavenly Father, we come before you. We thank you in this moment that you prepare for us to learn some things in your table. We give you all the glory and all the honor for giving us the life, the breath of life, so that we can continue, Father, to walking together with you as we do humble ourselves. We request you, Father, to give us understanding to understand everything that you prepare for us in this day. The mighty name of the Lord Jesus Christ, we do pray, trusting, asking, and believing. Amen and amen. So jana tulipoachia neno ilikuwa imesema, nyamazeni kimya mbele zangu visiwa, mataifa na wafanye upya nguvu zao, wao na wajitokeze, kisha waseme tukutane pamoja mahali pa hukumu. So when the word says ya kwamba mataifa wafanywe na wafanye upya nguvu zao, mataifa nilikuambia au ni watu ambao watu wa dunia ambao hawajui, hawana ufahamu, hawaelewi jinsi ambavyo ufalme wa Mungu unavyofanya kazi. So when the word say mataifa na wafanywe upya nguvu zao, that is a reason for God to say that, kwa sababu nguvu kufanywa upya sio kumaanisha kwamba unafanywa upya in the viewpoint of the world, lakini unafanywa upya nguvu zako katika kutembea pamoja na Mungu. And therefore tuliwachia mahali hapa. Leo tunaenda katika Isaia chapter 48 mstari wake ni wa 16. Isaia 48 and in verse 16. Isaia 48 mstari wake ni wa 16. Mahali hapo neno linasema hivi: Nikaribieni na msikilize ili tangu tangazo la kwanza sikusema kwa siri, wakati litokeapo nitakuwepo hapo. Sasa Bwana Mwenyezi amenituma kwa Roho wake. Tangu tangazo la kwanza sikusema kwa siri. So that is what the Lord is saying. Tangu tangazo la kwanza sikusema kwa siri. Na tukiangalia kulingana na 41, Isaia chapter 41 verse 1, ambayo amesema kwamba nyamazeni kimya mbele zangu enyi visiwa, mataifa na wafanywe upya nguvu zao. So ndio tunataka kuelewa tangu tangazo ya kwanza tunaenda kufanywa upya nguvu zetu kwa jinsi ya kinamna gani, ili tuweze kuelewa na tupate kuunderstand. Basi tunapaswa kujifunza, na tukishajifunza tupate kufahamu na kuelewa vizuri ni nini ambacho Mungu anamaanisha akiongea nasi kupitia hiyo njia. So hapo ameongea akasema hivyo ya kwamba sasa Bwana Mwenyezi amenituma kwa Roho wake. Na anaposema kwamba tangu tangazo la kwanza sikusema kwa siri, nini ambacho hakusema kwa siri? Hakusema kwa siri ya kwamba tumtafute, ya kwamba nitafuteni bure. Kuna neno ambayo inasema hivyo, although tutapata kule mbele ambapo mahali ambapo tunaenda. So nakurai wewe kuweza kufuatilia na uweze kuelewa vizuri. Wacha tukimbie mbio mbio katika kitabu cha Isaia 45 verse 19. Isaia 45 mstari wake ni wa 19. 45 verse 19. And therefore what says 45:19. Sijasema sirini katika mahali fulani, katika nchi ya giza. Sijawaambia wazao wa Yakobo nitafuteni bure. So hakusema kwa siri ya kwamba nitafuteni bure.
Pale mahali ambapo tunaongea kuhusu Isaiah chapter 41 mstari wake ni wa kwanza, ambapo amesema kwamba 41 mstari wake ni wa kwanza, ambapo amesema kwamba nyamazeni kimya mbele zangu enyi viziwa. Na sasa tunapokuja hapa, naye amesema kwamba sikusema sirini katika mahali fulani, kutoka mahali fulani, I mean, katika nchi ya giza, sijawaambia wazao wa Yakobo nitafuteni bure. Kwa hivyo wakati ambapo anasema tunyamaze kimya mbele zake, hiyo ndio njia ya kumtafuta Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunanyamaza kimya ili aweze kutuelimisha, atufundishe, atujuze, tupate kuwa na ufahamu ni nini ambacho tunapaswa kufanya. Ndio maana neno imesema nyamazeni kimya, mataifa na wafanywe upya. So anapoongea mahali hapo akasema, sijawaambia wazao wa Yakobo nitafuteni bure. Mimi Bwana nasema kweli, natangaza ili sahihi, natangaza lililo sahihi, I mean. So amesema mimi Bwana nasema kweli, natangaza lililo sahihi. So hakutuambia kwamba tumtafute bure. Yeye ni Bwana anayeongea mambo ya ukweli. Anatangaza maneno ambayo lililo sahihi, ambayo inapaswa kukua, kila ambacho kitadumu, sio kilicho na udanganyifu fulani, kama vile ambavyo Saitani alivyo na udanganyifu. Umejua Saitani, wakati Mungu amesema tumtafute, tunamtafuta ili aweze kutupatia the internal blessing, even heavenly blessing, na aweze kutupatia na pia andike majina letu katika kitabu cha the book of life. Hiyo ndio sababu yetu kubwa ya kuweza kutafuta Mungu, tuunganike pamoja na Mungu. My brother, my sister, there you are. Hauwezi kuunganika pamoja na Mungu usipojua njia za Mungu, ulipoelewa biological order of God vile alivyopanga vitu. So anaposema kwamba nyamazeni mbele zangu, na hapa anatuambia hakusema mahali pasiri, na haja tuambia tena tumtafute bure. Tunatafuta Mungu sio bure, tunamtafuta atuelimishe. Japokuwa wengine wanapopata hiyo, wanapoquote hiyo verse, wanasema kwamba sikuambia mnitafute bure, niliwaambia mnitafute ili niwabariki, niwafungulie milango, niwapiganie. Yaani Mungu hajasema umtafute bure. That is in the viewpoint of the world, kwa sababu anataka kukufurahisha ili uwe wao. Lakini anaposema hakusema tumtafute bure, napenda tuweze kuelewa mbona tunamtafuta. Je, tunamtafuta ili atupiganie kuhusu maisha ambayo tunaoishi, ili tuweze kushindana na watu wengine, ili tuweze kukua vizuri kuliko wengine, ama anatufundisha kwa njia gani? In physical viewpoint of the world or in physical life that we are living, ama tunapaswa kuwa tofauti na watu wengine tukiunganika pamoja naye na kutembea katika njia zake. Let us continue ili tuweze kuelewa katika kitabu cha Zakaria, Zakaria chapter 2 verse 8. Zakaria chapter 2 verse 8, mstari wake, Zakaria chapter 2 verse 8. Hapo ndipo twakimbia tupate lingine. Zakaria chapter 2 verse 8. Mahali hapo nafikiria kuna guideline nzuri. Zakaria chapter 2 verse 8, what say? Sikilizeni chapter 2 verse 8. Amen. Kwa kuwa hivi ndivyo asemavyo Bwana mwenye nguvu zote, baada ya yeye kuniheshimu na kunituma mimi dhidi ya mataifa yaliyokuteka nyara. Baada ya yeye kuniheshimu na kunituma dhidi ya mataifa yaliyokuteka nyara. Mataifa gani ambayo yalikuwa yamekuteka nyara? The people of the world, watu wasiojua the reality, watu wasiojua the truth, wamekuteka nyara. Pharisees and the teachers of the law. Nowadays, Pharisees and the teachers of the law ni false prophets, manabii watumishi wale ambao wanatumia ili neno vile wanavyotaka. Lakini Yesu Kristo, kwa sababu hii ni mambo ya kiunabii yote, pia inaongea na kusema hivi, kuniheshimu na kunituma mimi dhidi ya mataifa yaliyokuteka nyara, kwa kuwa yeyote awaguzaye ninyi anigusa mboni ya jicho langu, anigusa mboni ya jicho langu.
Mtu yoyote anayewagusa ninyi, any person, mtu anayewagusa. Na utaguswa katika njia gani? When the word saying mtu yoyote anayewaguza, we nani anakujanga kukuguza? Mtu anapokuguza anakuja kwako through the word. If the word is not pure, if the word is for lying, if the word is not clean, basi huyo mtu anakuguza, na akikuguza, umejua anaweza kukutwist through his word, na ukiamini zile word kama asina reality ama asina ukweli, kwa hakika zinaenda kukaa ndani yako na zitakuangamiza. Na basi amekuguza, kwa sababu amekuguza lazima utetemeke, ama lazima upate ya kwamba kama vile tuliposoma pale jana tukapata ya kwamba nilisikia maneno nikatetemeka, lazima utetemeke. So kwa kitambo kidogo ndio ukisubiri ungoje uone kana kwamba je, nini ambacho kitaweza kutokea. Hebu tusonge mbele. Hakika nitauinua mkono wangu dhidi yao ili watumwa wao wawateke nyara. Ndipo mtakapojua ya kwamba Bwana mwenye nguvu zote amenituma. Ili watumwa wao wawateke nyara. Yule mtumwa aliyewatuma awateke nyara. Yule mtumwa wa waongo awateke nyara au wenyewe, lakini sio wewe. Lakini ameongea hivi, piga kelele na ufurahi, e binti Sayuni. Piga kelele na ufurahi, e binti Sayuni, kwa maana nimekuja nami nitaishi miongoni mwenu, asema Bwana. Maana nimekuja na mimi nitaishi miongoni mwenu, asema Bwana. So anaposema tulieni, nyamazeni mbele zangu, anatuambia piga kelele na ufurahi, e binti Sayuni, kwa maana nimekuja nami nitaishi miongoni mwenu, asema Bwana. Yaani Mungu amekuja na anaenda kuishi miongoni mwetu kama vile ambavyo Kristo alivyokuja na aliishi katikati yetu. Tunasema Emmanuel, God with us, Mungu pamoja nasi. Na tunapozungumza ama kuongea kuhusu Mungu pamoja nasi, inapaswa iweze kueleweka Mungu akiwa pamoja nasi ni nini ambacho anakuja kufanya katikati yetu ama kukua pamoja nasi. Kumaanisha ako na maneno ama ako na jambo ambao angependa akiwa pamoja nasi tuweze kufahamu na kujua, na ili tuweze kuambatana pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 11, mataifa mengi yataunganishwa na Bwana siku hiyo, nao watakuwa watu wangu. Nitaishi miongoni mwenu, nanyi mtajua kwamba Bwana mwenye nguvu zote amenituma kwenu. Nitaishi miongoni. So amesema mataifa mengi yataunganishwa na Bwana siku hiyo. Kwa hivyo it's not something ambao already iko, lakini amesema siku hiyo baada ya false doctrine, baada ya kanisa la kwanza kuangamizwa. Sasa kuna mabaki ambao tulikuwa tunaongea kuyahusu. Mabaki hii ambayo inaenda kubaki, wale ambao Mungu anaenda kuwakusanya waliokuwa katika nchi ya utumwa. Hawa ndio sasa maandiko inaongea mstari wa 11 ikisema mataifa mengi yataunganishwa na Bwana siku hiyo. Watu wale ambao hawakukuwa naamini, watu wale ambao hawakumjua Mungu, watu wale ambao hawakumuelewa, watu wale ambao hawakumtambua, watamjua Mungu, watamunderstand, watakuja na kuunganishwa na Bwana. Wanapokuja kuunganishwa pamoja na Bwana, what say, siku hiyo nao watakuwa watu wangu, wanaenda kukuwa watu wa Mungu. Nitaishi miongoni mwenu, nanyi mtajua kwamba Bwana mwenye nguvu zote amenituma kwenu. Bwana mwenye nguvu zote amenituma kwenu. Kufanya nini? Hakusema kwa siri, tumtafute bure. Kwa hivyo kama ametumwa kwetu, ametumwa kwetu ili aweze kutujulisha, aweze kutufundisha, aweze kutuelimisha, atuibie ama atupatie the secret of the kingdom of heaven and the secret of the kingdom of heaven and the secret of the kingdom of hell.
Tuweze kujua siri zote vile Mungu anavyofanya kazi, na kama vile unavyosikia akiambia Peter mahali pale ya kwamba nimekupatia ufunguo ya kufungua, na chochote utakachofungua mbingu kitafunguliwa, chochote utakachofungua duniani itafunguliwa, funguo za mauti, funguo za kuzimu. So huko unaweza ukafungua. Utafungua namna gani? Utaenda usikilize na kujua kwamba hii ni mafundisho ambao napaswa kuifungia, sipaswi kuifungulia milango. Ukiifungia bila kuifungulia mlango, haitaingia kukudhuru, haitakuaffect, haitakaa ndani yako. That means mafundisho ile ambayo Mungu anaenda kuleta, hiyo ndio inaenda kunawiri na kudumu ndani yako. Let us continue. Hapo tumetoka. I hope and I pray Mungu akupatie understanding ya hizi neno kama vile ambavyo ameziandaa, kwa sababu maandalio yake huwa ni mazuri kwa wote ambao wanaomtumaini na kumsubiria. So tuende katika Isaia chapter 33 mstari wake ni wa 13. Isaia 33 mstari wa 13. Maandiko inatuambia namna hii mahali hapo. Isaia 33 mstari wake ni wa 13. The word is say there, na kwa ajili ya nchi ya watu wangu, nchi ambayo miba na michongoma imemea, naam, ombolezeni kwa njia ya Isaia chapter 33 verse 13, 33 verse 13, that is 32, sorry, 33 verse 13. Maandiko inasema hivi mahali hapo: ninyi mlio mbali sana, sikieni lili nililofanya. Ninyi mlio mbali sana, si kusema kwa siri, nitafuteni bure. Sasa hapa anasema ninyi mlio mbali sana, watu ambao wako mbali na kuelewa, wako mbali na kuunderstand, wako mbali na kujua. Unakuwa mbali kwa sababu umepotezwa with the false doctrine, with the false prophet, with the false priest, wale ambao wanajiita makuhani wa Mungu lakini kumbe sio makuhani wa Mungu. Kumbuka the word says, siku za mwisho wengi watakuja kwa jina langu, watatoa mapepo kwa jina langu, watafanya miujiza kwa jina langu, wataweza kuondoa pepo, kufanya miujiza, kutoa unabii. Lakini wakati watakapokuja kusema Bwana, sisi tulifanya unabii, nitawaambia ondokeni kwangu, manake sikuwajua. So Saitani anatumianga the same this word ambao akisema watatoa mapepo kwa jina langu, watakuwa tu wanatumia ili neno. So ili neno ndio watakuwa wanatumia, hakuna lingine ambao watakuwa wanatumia. Kwa jina langu watafanya unabii, kwa ili neno tu watafanya hiyo unabii yao, lakini hiyo unabii is not based upon the word. Hiyo unabii imetwistiwa kama vile Saitani alivyo twist maneno ya Mungu in the Eden of Garden, akienda kudanganya Eve, akiambia Eve, Mungu hakusema kwamba mtakufa. Mungu alisema ya kwamba wakati mtakapokula matunda hii mtajua mema na mabaya. So it's twisting the word of God. Mungu alisema atakufa, lakini Saitani anasema hawatakufa, watajua mema na mabaya. So hiyo ndio doctrine ambao Mungu anapigana nao, kwa sababu Saitani aliipanda kutokea pale mwanzo na ikawa mbaya hivyo. So if you are not so very keen, if you don't understand the word of God, you are going just only to be there lying ya kwamba kila mara kuhani anapokuja, mtumishi anapokuja anasema kwamba oh, wewe mama naona umerogwa, wacha nikufanyie unabii, utaisha, utaishi ili uweze kusimulia matendo makubwa ya Mungu. Umejua even they don't know the meaning of that word when saying that hautakufa utaishi ili usimulie matendo makubwa ya Mungu. Au wanakuja tu wanaiweka tu plain ni jinsi ambavyo ilivyo na kuambia the things of the word, they are so very secret and they are spiritually. So there is nothing ambayo inaambatana na e au inafuatana na e ambayo inakuja physically. The word of God is not physically the way people do put it, lakini unapaswa kuichunguza na kuielewa zaidi. Nyamazeni mbele zangu. So anaposema nyamazeni mbele zangu, he has the reason kusema nyamazeni mbele zangu. Ninyi mlio mbali sana, sikilizeni lile nililofanya. Ninyi mlio karibu, tambueni uweza wangu. Ninyi ambao mko karibu, tambueni uweza wangu. Wenye dhambi katika Sayuni, Wametiwa hofu. Hiyo ni 14, out of the topic. Kutetemeka kumewakumba wasiomcha Mungu. Kutetemeka kumewakumba wasiomcha Mungu, yani wale wasiosikia sauti ya Mungu. Ni nani miongoni mwetu awezaye kuishi na moto ulao? Ni nani miongoni mwetu awezaye kuishi na moto unaowaka milele? Nani miongoni mwetu awezaye kuishi na moto ulao? Nani miongoni mwetu anayeweza kuishi miongoni, yani nimeuliza mara mbili, nani miongoni mwetu anayeweza kuishi na moto unaowaka milele? This word is the fire. Ni moto ambao inawaka milele, haizimiki. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kinabadilika mahali pale. He makes known the end from the beginning. Yeye kutoka mwanzo amekuweko. Hakuna kitu ambacho akija kuwepo ambao hakutengeneza iweze kuwa. Let us continue. Acha tuzidi kusonga mbele. Tumebakisha somo ambao ni moja tu nafikiri, vitabu mbili, and then tukamilishe ibada letu hii mara nyingine. Katika kitabu cha Isaya 50 mstari wake ni wa 9. Isaya 50 mstari wake ni wa 9. And therefore what say? Isaya 50 mstari wa 8, 5 mpaka 9, I mean 5 mpaka 9, andiko linasema hivi: Bwana Mwenyezi amesimbua masikio yangu. Bwana Mwenyezi amesimbua masikio yangu. Kwa hivyo kila ambacho Mungu anaposema nyamazeni enyi viziwa, tunanyamaza ili na tunaomba Mungu azimbue masikio yetu. Masikio yetu, masikio ya kindani, tupate kuelewa, tupate kuunderstand, tupate kufahamu. Bwana Mwenyezi amezimbua masikio yangu, nami sikuwa mwasi. Kwa hivyo kila alichosema nisikisikie, sikukisikia. Kumbuka Mungu akisema usisikie hii na wewe ukakisikia, utakuwa mtenda dhambi, kama vile ambavyo Adamu hakuhesabiwa dhambi kama hakupokea yale ambayo alikuwa anafundishwa na mwovu Ibilisi kumwambia ukikula matunda hii sijui mara hautakufa, naye Mungu akasema kwamba atakufa. So alikuja tu kubadilisha ile mafundisho ambayo Mungu alikuwa amefundisha Adam, akabadilisha akaleta mafundisho mengine. Ndio maana unaona Adam akafukuzwa mbali in the Eden of Garden, akaambiwa kwamba pale kukawekwa mlinzi ambao ni cherub akiwa na upanga au sword unaokata kuwili pande zote. Those we are coming, tutasikosa, tutapata kusielewa what is the meaning of those sword, huyo malaika cherub yule ambao ako mahali pale amewekwa kwa ajili ya kuweka ulinzi, kwa sababu hizi vitu unapaswa ku understand vizuri ukitaka kutembea na Mungu. Hatutembei na Mungu kwa sababu tunataka ku overcome wachawi wale ambao tunasikianga kwamba walikuweko wanafanya mji wa kina fulani, boma ya kina fulani haiendelei. Tunatembea na Mungu ili tujue njia za Mungu, to overcome all doctrine, kwa sababu hata hizo maneno unasikia they are another doctrine ambao ukisiaminia hautainuka, lakini ukiaminia kile ambacho Mungu anasema na kuambia kuna kuinuka. Mpaka hao wachawi watakuwa wanajiuliza, huyo mchawi mwenye anaendanga kwake ni mnoma sana, yani ni yule mkali zaidi ya uchawi wetu, kwa sababu already you understand the word of God, the things of God, everything that God's put there. Glory be to God. God is going to heal you. Let us continue. So ameongea akasema hivi, nami sikuwa mwasi wala sikurudi nyuma. Sikukuwa mwasi wala sikurudi nyuma. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo anavyoongea. Sikukuwa mwasi, sikurudi nyuma. Niliwapa mgongo wangu wale wanipingao. Niliwapa migongo yangu wale wanipingao. Mashavu yangu wale wang'oao ndevu zangu. Sikuficha uso wangu kutokana na fedhea na kutemewa mate. Sikuficha uso wangu kutokana na fedhea na kutemewa mate.
Sababu mtu anayekupatia vitu visisofaa, huyo mtu ni kama anakupatia fedhea, ni kama anakutemea mate. So when the word says sikuficha uso wangu kutokana na fedhea na kutemewa mate, mstari wake ni wa 7. Kwa sababu Bwana Mwenyezi ananisaidia, sitatayarika. Kwa hiyo nimekasa uso wangu kama jiwe la gumegume, nami ninajua sitaaibika. Nimekasa, kwa hiyo nimekasa uso wangu kama jiwe la gumegume. Kwa hivyo kuna mahali, there is some part ambao unapaswa kuwa mgumu, unapaswa kuelewa. Ndio maana unasikiliza Joshua akiambiwa kuwa na moyo mkuu, maanake watakuja watakuambia this word haiko hivyo vile ambavyo unavyoiweka. Hii kuna vile ambavyo inapaswa iweze kukua, kama vile tu Saitani alivyoambia Adam, si hivi mlivyoambiwa, uliambiwa mfanye hivi na hivi. Kasa uso wako, wewe wasikilize, lakini usifuate kila ambacho wanachokuambia. If you need to win, God will help you. You will become a winner because He's the only God who understands and knows where you come from and where you are going. Don't worry about the circumstances of the life because Mungu anajua even unapaswa kuishi. When he says ya kwamba seek first the kingdom of God and his righteousness, na hayo mengine yanayobaki utazidishiwa. Si ya kwamba alisema tumtafute bure, akusema tumtafute bure, alisema tumtafute ili aweze kutujuza, kutupatia the secret of the kingdom of heaven, kutuambia kile ambacho tunapaswa kufanya. Mstari wa 8, yeye anipatiaye haki yangu yu karibu. Ni nani basi atakayeleta mashtaka dhidi yangu? Yeye anipatiaye haki yangu yu karibu. Kwa hivyo yule aliye na haki ako karibu. Ni nani huyo? Bwana. Ndio maana amekwambia tulia mbele zake, kaa kimya mbele zake, kwa sababu atakupatia haki yako. Ako karibu. Na anauliza mahali hapo, ni nani basi atakayeleta mashtaka dhidi yangu? Question mark. Tukabiliane uso kwa uso. Kuulize, hata walipopeleka mashtaka dhidi yake, je, walishinda? Pharisees and the teachers of the law walipeleka mashtaka dhidi yake kusema anadanganya watu, kusema anafundisha mambo yasiyofaa. Alikabiliana nao uso kwa uso mpaka dakika ya mwisho pale msalabani, mpaka Mungu akampatia ushindi. So when he's saying, ili tuweze mashtaka dhidi yangu tukabiliane uso kwa uso, mstaki wangu ni nani? Na ni nani aliye mstaki wangu? Question mark. Mstaki lazima ikue. Mstaki wangu ni nani? Na ni nani aliye mstaki wangu? Wewe mstaki wako ni nani? Wengine wanasema mstaki wangu ni jirani yangu, yule mwenye huwa ananiroga. Mwingine anasema mstaki wangu ni yule mama. We wachana na hizo. God want to build you new and fresh. Mungu anataka akuumbe upya na uweze kuwa mtu fresh. Kwa hivyo unapaswa kujua mstaki wako. Mstaki tuko naye mmoja, alienda kustaki Job mbele za Mungu, akasema ule jamaa anakutumikia kwa sababu anakutumikia kwa sababu umempatia. Kwa hivyo tuko na mstaki mmoja tu ambao ni hodari, ambao tunapaswa kujiadhari naye. Na kama haujui ama hauelewi ama hujashika ile elimu ambayo Mungu amekupatia, you are going to fall in his hand, kama vile Adam alivyo fall in his hand. Basi wakati ambapo Adam alipo, kama Adam angeweza kuongea, kwa sababu gani? Angeweza kuongea manake mstaki wake alikuwa na ushindi. Manake hakukabiliana nao uso kwa uso. Hakumwambia nani, hapana, hapo unadanganya, hapo hujaniambia ukweli. Yule aliyeniumba, aliyeniweka hapa, aliniambia ukweli, wewe unakuja na uongo. Kwa hivyo angeweza kuzungumza ama angeweza kuongea. Huyu mstaki alikuwa ameshamstaki. Akasema huyu mtu sulimpatia sheria za sulimwambia sikule katika mti wa kujua mema na mabaya, lakini yeye ameenda hapa amekula katika mti wa kujua mema na mabaya. Adam anaulizwa, si nilikwambia usikule katika mti wa kujua mema na mabaya? Naye akakosa maneno ya kusema, manake already mashtaka imeshampata na kweli amepatikana mtu mwenye hatia.
Hapa Yesu Kristo katika nabii Isaya anapotumiwa kuzungumza kuhusu habari zake Yesu Kristo, Yesu Kristo anauliza ya kwamba ni nani huyu aliyemstaki wangu? Kwa sababu these are the prophecy. Kama vile Daniel alivyokuwa amepewa prophecy. Daniel paka anashindwa kuelewa, anauliza hizi mambo zitakuwa za lini? Akaambiwa, Daniel, you close the book, nenda zako, kwa sababu hizo mambo ambazo ninakuambia sio za nyakati zako. Wewe funga kitabu, wewe uende zako. As long as wewe umeshaandika, funga. Hata yeye alishindwa, na hizi vitu zitatokea lini? My friend, my brother, you need to understand the word. Understand why the word say, Prophet Hosea say, my people perish because of the lack of knowledge. Watu wanaangamia kwa sababu hawana knowledge. So any person akikuja mahali hapo umerogwa nini nini, mambo mengi, Pharisees and the teachers of the law of today, pastors za uongo wenye wanakuambia mambo ambao hayawezi kukusaidia, nyota yako imeibwa sijui nini, wewe unaenda pale unapiga piga makelele, unarukaruka, unasema umetoka kanisani kufanya nini? Verse 9, what says there? Ni Bwana Mwenyezi anisaidiaye mimi. Bwana Mwenyezi anisaidiaye mimi. Kwa hivyo hata mstaki akikuja, niko na mtu wa kunisaidia kama atakuja kustaki. So hatupaswi kwenda kinyume na neno la Mungu kwa sababu mstaki ibilisi wanga ako karibu. Listen to the word of God. Bwana Mwenyezi ananisaidia mimi, anakusaidia kufanya nini? Kutambua, kuelewa uwepo wao, kuelewa jinsi wanavyoongea, kuelewa jinsi ambavyo wanavyofanya kazi. Bwana Mwenyezi ananisaidia. Kwa hivyo atakusaidia, atakuambia hii is not the truth, hii ni ukweli. Umejua mtu aliye na Mungu, aliye na roho wa Mungu anaweza kupambanua maneno ama jinsi ambavyo anaweza kupambanua watu wa ongo na watu wa ukweli. Na hiyo inakuja tu kupitia kwa msaidizi, usaidizi wa Mungu. Ni nani huyo atakaye ni hukumu? Wote watachakaa kama vazi, nondo watawala wawamalize. Nondo watawala wamalize. Kwa hivyo watamalizika, hawatakuwepo tena, wanaenda kukulwa na nondo itawala waweze kumalizika. Those are the people ambao Mungu amechagua kwa ajili ya kukuja kuharibu doctrine, mafundisho ambayo hayawezi kusaidia the believer, those who are belongs to God. Kumbuka, these people that belong to God, they need to understand and to hear the voice of God. Let us continue. Somo la mwisho nikifikiri inatoka katika kitabu cha, tunatoa katika kitabu cha Isaiah chapter 11 verse 2. Isaiah chapter 11 verse 2. Hapo ndipo tunatoa somo letu la mwisho. Isaiah 11:2. Na mahali hapo neno inasema hivi. Kumbuka tunaongea kuhusu it's not too late with you, too late with you. Mbona it's not too late with me? Because umejua sasa hivi kujua kupata ukweli, kupata neno la ukweli ambao inaweza kusaidia mtu aweze kugrow, aweze kukua, the kingdom and priest, wale ambao wanaserve Mungu. It's so very tricky. Kama iko unaweza ni comment, unaweza niambia, ama unaweza tuma ujumbe wako pia, unaweza zungumza pamoja nami uniambie aya kama hii kuna mahali ambapo nimeisikiliza. Kwa hivyo tutaweza kufuatilia hiyo na nitakupatia authorize ya kuweza kuifuatilia zaidi, ili kila ambacho mimi nahitaji ya kwamba uweze kusaidika, ujue the reality, tumtumikie Mwenyezi Mungu. Ndio maana niko mahali hapa, ndio maana nilikuambia tuko hapa kutengeneza the kingdom and priest, tutengeneze ufalme wa Mungu. Kwa hivyo kama uko mbali, karibia. I'm here like your leader, niweze kukupatia the way forward, tuweze kutumika, tuunganike pamoja, tujenge kitu ambayo inaweza kusaidia wale wanaomtukuza Mwenyezi Mungu.
Kumbuka, uongo hakuna siku hata moja itaweza kusaidia. Kwa hivyo hata kama wako na wamejaa kama vile ambavyo iko kila mahali, in government, in church, hakuna mahali ambapo kuko na ukweli. Lakini now this one, the holy city, the New Jerusalem, this one is going to become the church of the truth, ambayo inaenda kufundisha about the kingdom of God, jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hivyo nitakusihi uunganike pamoja nasi, subscribe in those channel, please subscribe hapo uweze kuelewa jinsi ambavyo Mungu alivyoumba vitu, jinsi ambavyo Mungu anataka ukue, mbona Mungu anataka tumtumikie. Let us continue in verse 11. Isaiah 11 verse 2. Roho wa Bwana atakaa juu yake. So hii ni tawi kutoka kwa Yese, na huyu ni Yesu anazungumziwa mahali hapa. Kianzia mstari wa kwanza amesema chipukizi litatokea katika shina la Yese, kutoka mizizi yake tawi litazaa tunda. Kutoka mizizi yake tawi litazaa tunda. Hivyo tawi, those are evangelist, zitazaa tunda, ambao tunaozaa ni kumaanisha kwamba mimi nikishapokea neno na nikuje nikupatie na wewe uyapokee, ninakuzaa upya in the kingdom of God. Hapo tunaitwa kingdom kings and priest, kingdom and priest, wale ambao wanaomtumikia Mwenyezi Mungu, walio waaminifu, wasiokuwa na kigeugeu. What is saying in verse 2? Roho wa Bwana atakaa juu yake, roho wa hekima. Sikiliza, roho wa Bwana atakaa juu yake. Hiyo ni number 1. Roho wa hekima na ufahamu. Kwa hivyo Mungu anaposema tulieni mbele zangu, anasema roho wa Bwana atakaa juu yake. Roho wa hekima. Hekima ni nani? Hekima ni Mungu. Hekima amejenga nyumba yake. Kwa hivyo roho wa Mungu itakaa juu yake. Roho wa Bwana itakaa juu yake. Roho wa hekima, roho wa Mungu itakaa juu yake. Roho wa hekima na ufahamu wa kutambua mauti mema mabaya yote itakaa juu yake. Ndio maana unaona Yesu wakati ambapo alipokuwa mahali hapa alikuwa anaelewa, alikuwa anafahamu mafundisho ama vile ambavyo Pharisees and the teachers of the law, vile ambavyo wanafikiria, vile ambavyo wanapanga, alikuwa anafahamu vizuri sana. So anaposema roho wa hekima na wa ufahamu, so iko juu yake. Wa hekima na ufahamu, roho wa ushauri na wa uweza, roho wa ushauri na wa uweza, roho wa mataifa na wa kumcha Bwana. So roho wa hekima hiyo ni mbili, roho wa ushauri, roho wa kukushauri, kukupatia mawaidha vile ambavyo unapaswa kutembea, na uweza wake Mwenyezi Mungu jinsi ambavyo ilivyo, roho wa maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa sababu hawana maarifa. Wangelitafuta neno langu watalijua, wangelijua, wangelikuwa na maarifa, wangelijua neno, nao neno ingewaweka uhuru. So roho wa maarifa na wa kumcha Bwana. Roho wa maarifa, unapaswa kukuwa na hiyo roho ya maarifa, uweze kuarifu mtu mwingine, uweze kukuwa na maarifa. Kwa hivyo ukiwa na maarifa, wewe hautadanganyika, hautadanganywa na watu, utakuwa uko na the reality. Glory be to God. This thing that we are doing here, we are preaching the gospel from the world, from the world. So wale ambao wanaweza kuamini, wale ambao wanaweza kufuatilia, tafadhali fuatilia ili uweze kusaidika, uweze kuponyoka katika mkono ya Babylon the Great, katika mkono ya watu wasiofaa, usije ukamezwa nao. And I believe you will be free. I may not know. If we come in the viewpoint of the world, maybe there is a lot of things, some couple of things that may be disturbing you there, about maybe simeshika sana mawazo yako, akili yako, unashindwa nitazitekeleza namna gani. God is faithful. As long as you follow his word, vile ambavyo anavyokuambia, anavyotaka kukuelimisha, I promise you, sickness is going to run away from you. Pressure is going to run away from you. God is going to work with you to study, to To train you slowly by slowly mpaka akufikishe mahali pale penye unapaswa kukua. If it's about the things of the world, God will give you. That why he say, seek first the kingdom of God. Hakukwambia seek first the things of the world and then the kingdom of God is to come later. He told you seek first the kingdom of God and all these things ambazo zinakusumbua you will be added. Lakini hata hivyo all those things ambazo alikuwa anamaanisha sio hizo ambazo huwa tunafikiria, lakini pia amesema ya kwamba all these things you will be added, utaongezwa. Mwenyezi Mungu akubariki, akujalie neema, ulinzi, amani kwa neno lake na kwa kila kitu ambacho anachokupatia. Ako na kusudi njema kwa ajili ya maisha lako. Take care yourself, believe in God. Father, thank you. I pray for my listener. Mlinde ukamuhifadhi, mupatie ufahamu, utukufu wako na fadhili zako, ikamjalie kuambatana pamoja nawe siku zote. Those who are hopeless because of things of the world, Bwana wasaidie, wafanye imara, kwa sababu hizo vitu ambazo wanahitaji asiwezi kafanikisha mtu kuingia katika ufalme, lakini naomba ukawapatie, kwa sababu zinatusaidia kuishi katika maisha ya kawaida. Ubarikiwe katika kazi yako ambao unaofanya ndani ya maisha letu na ndani ya wale ambao wanaokungojea. Tusaidie tuambatane nawe siku zote. In Jesus Christ's name we pray and we believe. Amen. Mungu akulinde na kuhifadhi. Please subscribe to our channel and I believe, I promise you, you will having great and great messages ambazo zinaenda kukusaidia. If you are available, njoo karibu tuweze kujenga na kutengeneza kanisa upya ambayo itaweza ku analyze watu I mean kutengeneza au kuanalyze watu waweze kutembea kulingana na njia za Mungu na kurejesha mabaki ya wale ambao wako na imani kufuata sheria za Mungu jinsi zimewekwa. Shalom and be blessed. See you.